Leo asubuhi tulivu kabisa, naamini upo nyumbani saa hizi umetulia, unatega sikio na kusema leo Mwalimu Hassan anakuja na kitu gani? Utakuwa nami Salum Othman, siko peke yangu, nipo na Jamila Mtumwa na mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee Mwalimu Hassan ameshafika hapa, mpiga picha wetu Alisha, unaweza kumuita Ali Ame Hassan ameshafika hapa na amevaa t-shirt na ujumbe mkubwa kwelikweli, imeandikwa Mwanamke Initiatives Foundation. Nafikiri ni moja ya foundation ambayo inafanya kazi vizuri sana kusaidia wanawake kwa upande wa kusini, kaskazini na Zanzibar yote. Mwalimu Hassan, habari za asubuhi?
Salama tu, alhamdulillah.
Kumekucha. Jamila, niambie mambo.
Mambo poa tu.
Nilikuwa nakusikia toka saa 12 12 huko, nikasema watu vipi, chai wamekunywa hapa au mmefunga?
Mm. Leo tumeamka. Leo
Bado mnafunga?
tumekunywa chai hapa hapa.
Eh.
Mhm.
Asante sana msikilizaji, nikukaribishe katika mazungumzo yetu ya asubuhi. Wiki iliyopita tuliangalia athari za kuachana kwa mtoto, vipi anaweza kupata kuathirika, ilikuwa kisaikolojia na mambo mengine, lakini leo athari za talaka kwa mke na mume. Sasa unaweza ukajiuliza maswali kwamba hawa washaachana, sasa tena athari zinawahusu nini? Lakini tutakwenda kuangalia hilo kwa upana zaidi. Jana nilipata salamu kutoka Mafia, Kilindoni Mafia.
Naam, naam,
Na watu wa Mafia wanasema ni wasikilizaji wazuri sana, na pongezi nyingine niliambiwa nizipeleke kwa timu nzima ya ufundi ya ZBC Radio. Sasa hivi imerudi Mafia, tuko vizuri kabisa katika mkoa wa Pwani wote.
Mashallah.
Kwa hiyo salamu hizi mimi nizipeleke kwa mkurugenzi wa huduma za kiufundi shirika la utangazaji Zanzibar, naitwa Ali Abu Talib. Asante, tuanzie hapo, athari za talaka kwa mke na mume. Kwani talaka wanasema ndio mwisho wa safari ya maisha?
asante sana,
Nikuchokoze hapa kwanza.
asante sana. Unajua talaka inaumiza, na talaka inamuumiza mume aliyeacha na inamuumiza vile vile mke aliyeachwa.
Kwa nini iwaumize?
Inawaumiza kwa sababu ya muda, wametumia muda mrefu, wamekaa pamoja na pengine walikuwa na matarajio makubwa wenyewe wameyapanga, sio?
Ndio.
Na inamuumiza mtu kihisia, kiakili, but pamoja na madhara yote hayo, talaka sio mwisho wa safari ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine kuna baadhi ya watu wapo katika ndoa, lakini wana hilaki nyingi wanazipata, sio?
Kweli.
Wako watu wananyanyasika tu kijinsia. Kuna kesi nyingi tu, mtu ndani ya ndoa kabisa, mtu anajiheshimu, anamwambia ili unipende mimi lazima tutembee kinyume. Ndo ndoa gani hiyo? Kuna wengine wanawalazimisha, mtu yuko katika ada, anataka tendo la ndoa. Ndo ndoa gani hiyo? Umeelewa vizuri eh? Wakati mwingine kuna mtu anafungiwa ndani bila kuweko na chakula kipindi kirefu hicho, au mwanamume wakati mwingine waziwazi mkewe anamdhihirishia kwamba ana mahusiano mengine ya nje. Sasa hayo yote hayo kwa namna moja au nyingine yanakuwa yanaumiza, na yakidumu muda mrefu yanaweza kakuathiri wewe mwili, akili, hisia, na ukaishi kama dubwana dubwana tu, wala sio binadamu. Lakini wakati mwingine unaweza ukaingia katika kutalikiana hii, ukakuta unajifunza. Inawezekana wewe ulitumia nguvu kubwa, niache mimi si mwanamume gani wewe, huna faida yoyote, na pengine usione thamani ya yule mtu. Siku utakayoachwa ndo unaanza kutafakaraka huku nje ndo kuko hivi. Kwa hiyo unapata maji. Au wakati mwingine unajifunza, kuna mtu ulimwamini sana na ukampa moyo wako, ukatuma rasilimali yako ya muda, rasilimali yako ya fedha, rasilimali ya kila kitu, lakini baadaye akakuvuruga, kwa ukapata mafunzo. Moja hilo, unapata mafunzo. Kwa hiyo kuachwa maanake sio mwisho, unapata mafunzo. Lakini la pili, uhuru. Wakati mwingine ndoa hizi zinafungwa kiasi ambacho mtu anakosa uhuru wa mawazo. Shoga yule simtaki, rafiki yule simtaki, simu yako iko hivi. Yaani mwisho unakuwa kama mtu ambaye umechanganyikiwa, unapata emotional confusion. Sasa wakati mwingine inapoondoka ile kiasi fulani, binadamu unapata uhuru, lakini wakati mwingine free of mind, akili yako nayo. Kuna baadhi ya watu toka wako katika ndoa na kuendelea, wao akili zao ziko tafrani tu. Wakati mwingine wameingia katika ndoa wazuri, lakini wamekuwa wagonjwa wa mwili, wa akili. Kwa hiyo hilaki za kwenye ndoa, lakini na kwa mke inategemea, na hiyo kike kiume.
Kwa sababu ya hilaki anazozipata nazo. Anapata hilaki kwa mume, anapata hilaki kwa familia iliyoingia, si wengine vurugu mechi.
Lakini mbali ya hilo, wakati mwingine unapata variety ya choice unapokuwa katika ndoa. Bi Jamila na Bwana Salum, mkiwa katika ndoa, una akili yako inakwambia kwamba labda mimi mume wangu nampenda peke yangu, na
Mhm. Ndio.
Hapo sasa.
Salu anasema mimi mke wangu hakuna mwingine anampenda, nampenda peke yangu.
Si kweli,
Lakini ukweli tunajidanganya.
si kweli.
Wenzetu hawa na wao wanapendwa. Shekhe, mkeo kuna watu wanampenda.
Akitembea tu mtu anaambia ah, mwingine akisikia sauti tu.
Kama unavyomuona mwenyewe ukiliona linatembea mle ndani, na wenzako pengine walikuweko kabla yako wewe, toka wako skuli, wako vyuo, sio?
Eh. Mm.
Sasa pale unaposema mimi mume huyu basi na mke huyu basi, kama wewe ulisema cha nini, mwenzio anasema nitampata lini? Siku atakayosikia kama bwana yule mjane sasa, yule sasa hivi ana mke.
Lini? Mm. Mm.
Mtu akijikurubisha akichukua mzigo utaanza, jamaa kanibia mkeo. Sio kakuibia mkeo shekhe, ulisema cha nini?
Mm. Mm.
Mwenzio anasema nitampata. Mwisho, wakati mwingine talaka hizi zinamuimarisha mtu kiuchumi. Unaweza uko katika ndoa unapata tabu, changamoto, idhilali, mke pengine anakubana kufanya mishemishe zako nyingine, ukitoka kazini ndo uendani tu, na mume anakubana hivyo hivyo.
Kivipi? Aha.
Sasa nini madhara yake?
Wapo wanawake wanawabana wanaume,
Sana tena sana tena sana.
tuwape pole.
Asante. Sasa unapotoka pale unaanza kujitafuta, unaanza kufanya biashara vyako, unaanza kutoka hapa kwenda hapa, unajikuta kwamba tayari unaweza ukaimarika kiuchumi.
Eh.
Kwa hiyo sishadidi watu waachane, kuna madhara mengi tutayaona mbele, lakini wakati si mazingira yote ya mtu akiachika, kwa maana tena yeye ndo maisha ya hapana.
Kwani hakuna
Wako watu kwa kumalizia wameingia katika ndoa nyingine za pili, wanajuta, wanasema du, wewe ulikuwa wapi wewe kabla tujakuchora ukaniacha mimi nikitaabika huku mtoto wa watu.
Mm. Anaona kachelewa.
Umeelewa vizuri sio?
Ndio.
Kwa hiyo hapa nawahamasisha sana wale ambao tayari walioachika au ambao hawana mahusiano wasikate tamaa.
hakuna maisha baada ya talaka?
Yako maisha baada ya talaka, na kuna maisha wakati mwingine mazuri zaidi kuliko yaliyopita.
Mm-hmm.
Naam.
Majuto gani ambayo mume na mke huyapata baada ya kutalikiana?
Asante, maswali yako magumu.
Anakumbuka usiku.
Mm.
Una maswali magumu Bijamila, unakuja na spidi kweli kweli.
Ehe.
Kuna majuto mengi. Juto la mwanzo ambalo tunapoachana mtu analolipata, juto la muda.
Mm. Mm.
Muda upi?
Manake yes, umeishi na mtu muda mwingi, kulikuwa pengine kuna fursa nyingi, fursa zile uliziacha kwa sababu ya, nakwambia muda.
Lakini hakukuwa na faida miaka yote
Na muda sasa kwa bahati mbaya ni non renewable resources. Muda ni rasilimali isiyorejesheka.
isiyorejesheka.
Sasa kama ulipoteza muda wote huo, manake unaanza kufikiri huyu mume alikuwa nisome kanikataza, huyu mke wangu ndio alikuwa nikafanya hivi. Manake unakumbuka yote. Na wengine wanaingia katika ndoa kwa mavabo, basi subiri usome, mimi nataka niolewe, nitasoma mbele kwa mbele. Sasa baadaye ukishapigwa kitu kizito unaanza kufikiri
Mm. Anafikiria.
Majuto mjukuu.
muda wako. Hilo moja. Majuto mengine ambayo tayari yanakuja, fursa.
Mm.
Inawezekana kuna fursa nyingi zilikuweko mwanzo za uteuzi wa mtu, na pengine nyumbani ukaambiwa basi awe mtu, namtaka huyo huyo. Nakumbuka kule kwetu kuna mtu anaambiwa huyo simweta mkwe huyo huyo.
Mkwe yuyo yo.
Apewe huyo huyo. Sasa hatimaye sasa unaona kweli niliambiwa vomie, lakini nikafanya hichi na hichi na hichi, hiyo hiyo nyingine. Lakini majuto mengine ya maamuzi. Kuna baadhi ya maamuzi tunayatoa ya hasira pasi na kufikiri athari ya maamuzi yetu. Hii nayo ni aina nyingine ya majuto mtu anayopana kalo, mimi singemvumilia tu, mbona watu fulani. Na pengine katika maamuzi yako kuna watu walikushawishi, babu achana naye we. Tena kwa mwanamume yule, mwanamume gani naye wa kutoka naye yule?
Mwanamume suruali tu.
Sasa siku ambayo huyo mwanamume ulioambiwa si mwanamume akikaa pembeni utakumbuka. Maana maka unaondoka hapa 10,000 nifanye nini mimi? Unarudi nyumbani hicho 10,000 hicho hukipati.
Mm.
Inakuwa na mwisho kabisa ni majuto ya kupoteza watu tunaowapenda. Bi Jamila, hata hicho kibabu kikakuoa huko na Sheikh Sal huyo mama ukamweka ndani, tafsiri yake umempenda na uliwaona wengi.
Mm. Mm.
Sasa mnapoishi kwa muda mrefu mkikosa commitment, unaweza ukahisi huyu hana thamani yoyote, lakini akiondoka ndio unaona pengo lake.
Thamani yake.
Sio huyo huyo binadamu pengine mkali, lakini kuna muda mume wangu anaweza kukasirika, lakini baadaye siku mbili akarudi wa kawaida.
Ndio.
Lakini kwa nini mimi nikachukua? Unaanza kukumbuka vitu vizuri vizuri, lakini unaweza kukumbuka hata mahitaji ya kimwili. Unaweza kukaa nje, mimi sitaki kufanya uasherati mwaka mmoja, wa pili unaanza kuvuta imaginary.
Ukamisi kidingi.
Umenielewa vizuri eh? Sasa hayo yote, lakini na wewe mwanamume unaweza ukasema bwana, mimi mwanamume bwana, naweza nikatafuta mtu tu nje, sio kihuni huni hivi, ukagundua kuna upekee aidha wa usafi wa yule uliyemwacha, wa lugha zake, wa ushajihishaji wake katika kilimo kile cha umwagiliaji maji, ukagundua yes, nime lose.
Kwa hiyo unaweza ukampoteza mtu unayempenda. Kwa hiyo yote ni aina ya majuto ambayo yanaweza akaja Bi Jamila once unapoachana na mtu.
Penda. Sawa. Kwenye hilo ambapo unaweza kupata mtu akajisikia labda majuto. Yule ambaye anasema kwamba mimi kibabu kile cha nini ama mimi yule wa nini. Kuna kisa kimoja kilitokezea kidogo sana. Yule mwanamke alitoka ndani akamwambia, na mimi kuanzia leo bwana we utanifuata kwetu kama kuna kitu chochote, mimi nimechoka. Sawa, nishachoka kula kila siku sijui nini na nini. Akapigiwa simu na mkwewe. Akamwambia, huyu mama, mama, hebu weka loud speaker. Mwanangu leo ya tatu huku ndani mambo si mazuri. Akarudi ndani na mkoba wake. Unapomwacha, umenielewa vizuri? Unapomwacha mke ama watu wanapoachana, wanapotalikiana, ni haraka sana busara kufanya mahusiano mapya haraka, ama unaacha asubuhi unaoa jioni?
Tatizo.
Tatizo vipi?
Yes. Unapotoka katika ndoa ya zamani, kuna vitu lazima uvifanye. Moja, ujipe time, muda wa kutafakari.
Yupo.
Patience, muda wa kutafakari.
Yupo yule ambaye anataka kuchukua nafasi.
Yupo nani? Sasa ndo nakwambia tena, huko kunaitwa kukurupuka. Kwa nini utoke ndoa leo siku ya pili uolewe? Jamii utaipa masuala mengi, Jamila.
Sana, ndiyo.
Itakuwa pengine alikuwa kabla.
Alikuwepo
Kwa kitu cha mwanzo, usitake kumkomoa, nataka nimuonyeshe.
Mhm.
kama mimi wa thamani gani
Kama ukaingia katika utajuta nafsi yako. Kwa kitu cha mwanzo lazima utulie kwanza. Utulie, moja, kutizama upepo unaendaje. Na ndio maana katika dini ikawekwa hekima ya eda. Sasa hivi kuna watu wana viburi tu, anaachwa asubuhi, jioni anachukua vyombo. Sasa hivi kuna watu wana viburi tu, anamwacha toka humu ndani.
Mm.
Watu hawana maadili ya dini, hawana maadili ya jamii, hawana huruma. Tunaenda kihuni na wazee wanashadidia, twende ukachukue. Na ndo kila siku mimi nasema, wakati mwingine wanawake ni watu wazuri sana, wanatusaidia katika mambo mengi, lakini wakati mwingine katika masuala ya maamuzi wanafeli.
sana.
Hata katika mataasisi yetu tunayofanya kazi, anaweza akatokezea mtu tu, maana mtu akaanza kukuvamia. Hatakiwi kiongozi awe hivyo. Umepewa taarifa, isikilize, ichunguze, mwite kwa heshima kiongozi mwenzio, mwambie. Na the same katika familia, heshima ni kitu muhimu sana kwa mwenzio. Kwa hiyo kitu cha mwanzo, tulia vizuri tu. Lakini kitu cha pili, tathmini. Itathmini, kweli mimi nimeachika au nimemwacha mke wangu, ilikuwa ni sababu ya msingi mimi ya kumwacha huyu? Hakuna suluhu yoyote. Hiyo sehemu ya pili. Ya tatu, utakapovaba sasa ukasema nimkomeshe, nioe, ndo hatari zaidi. Moja, utasafa. Kuna kitu kinaita emotional confusion. Unaweza ukaingia katika ndoa mpya lakini bado ukawa una huzuni, bado ukawa una feel guilty, na ndo pale unakuta unamuoa mtu kila baada ya dakika 3, yule simsahau mume yule.
Mm.
Waswahili wanasema
Wewe uko katika ndoa mpya, humsahau kwa nini?
unajua ulipotoka hujui unakokwenda we.
Unakumbuka.
Unafahamu eh?
Mm.
Au wakati mwingine uko na mke mwingine umevaba, ndio hiyo chai vipi? Mama ndio shazoea kupikiwa saa 8 za usiku chai. Haya kuhusu tena maisha mapya. Kwa hiyo kuna hapa tusikilize vizuri.
Sasa
Mm.
Lazima wakati mwingine, moja, nasema tena tusikurupuke. Pili, tutathmini hali. Lakini tatu, tusikurupuke kutafuta mtu, kwa sababu utapata tabu. Moja, emotional confusion, utajichanganya kihisia. Lakini emotional baggage. Emotional baggage, unaingia katika mahusiano mapya pasi na changamoto za mwanzo kutotatuliwa. Inawezekana pengine umeachwa kwa mdomo tu, je, mdomo wako ushajirekebisha? Inawezekana pengine umemwacha mtu kwa masimulizi, je, masimulizi yako yasharekebishika?
Dume ana gubu.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaingia katika mahusiano mapya, tabia zako zikawa ndo zile zile. Lakini jingine, lazima tupate ushauri, na zaidi wa kitaalamu.
Mm.
Si kila mtu ambaye anaomba ushauri tu. Wewe mtu, si kwa bahati, wengine wanaachwa kwa bahati mbaya, ana ndoa 5, sio? Na ndoa ya 6 amesema mimi sitaki upumbavu wa mwanamume, nimempiga kibao.
Mm.
Ndo hapo hapo una ndoa moja, basi biashara umeamka nifanye nini? Mtu huyo unaomba ushauri, hatakupa positive advice, atakupa ushauri. Mimi ndo mambo ya wanaume siyawezi. Bibi, ujana unalipa.
Mm.
Du.
Nani kakwambia ujana unalipa? Hivyo nafikiria watu wote ambao katika ujana wana furaha au wote wametaka maskini?
Mm.
Kwa hiyo jengine ni kupata ushauri wa kitaalamu. Na mwisho kabisa, kutojihusisha katika vitendo vya kukuvunjia heshima. Sio kwa kuwa tena umeacha ukaona kumba kumba tu, unavuta vuta tu, au mama tena watoto watu wanapokezana tu.
Mm.
Lazima ulinde heshima yako. Kadiri utakavyoilinda heshima yako ndivyo unavyokaribisha watu wengine waje kukustiri. Kadiri utakavyovunja heshima yako, wanaume tuna tabia ya kuambizana, hasa watu walokuwa wakorofi.
Unapozungumza kaachika kwa bahati mbaya ama tumeachana kwa bahati mbaya, hizi bahati mbaya zinakuwa zipi?
Ndio. Inategemea, ziko bahati mbaya. Mtu anaweza wakati mwingine ana hasira zilizopindukia. Ukifanya hivi ndo talaka yako. Mwanamke wakati mwingine anaona kitu cha kawaida, anaweza kufanya talaka ikasimama. Huu mchezo wa kutundikana tutundikiana talaka.
Umejaa.
Lakini all in all tutasema bahati mbaya kama utakuwa huna taaluma nalo, lakini kwa kulijua kabisa ikifanya hivi ndo talaka ukalifanya, tunaita lugha kali kidogo uzembe. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo yote kwa yote kwa pamoja, maana yake hatupaswi katika ndoa tukakurupuka. Na wakati mwingine tuwe tuna utamaduni kufikiria mazuri ya wenzetu pamoja na mistake zinazotokezea katika ndoa.
Lakini mazuri yanayo.
Si kweli binadamu ana mabaya yote, na kuna tabia moja ile ambayo tunasema ile ya Sigmund Freud. Wakati mwingine ndoa zetu zinaathiriwa na historia zetu. Kama mtu amekuzwa na mawazo yake kuwa negativity, mtu wa kupokea mambo ki negative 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 negative, ina athari yake, athari yake mpaka kwenye ndoa. Huyu atakuwa anahesabu mabaya tu. Kama una desturi wewe ya kwenda kuhadithia kwenu changamoto za mumeo, siku unaletewa chipsi, kuku, piga simu kwa wazee, mama wazima, salama, nipo hapa nakula kuku umeletewa na mume wangu.
Waambie. Lakini husemi.
Kama kuna siku umepata pesa kwa mumeo, mama, hii 5,000 chukua, alinipa mume wangu jana, 5,000 yako, 5,000 yangu. Siku itakayotokezea changamoto, wazazi wale watakusaidia. Mwanangu tulia, ndo maisha. Kuna siku nyingine si mambo mazuri huko, lakini wewe ukiwa uko katika kupeleka matatizo matatizo matatizo, hili ni tatizo nalo. Wazee wako watakuona kama uko kwenye changamoto. Na zaidi, hakuna ndoa ngumu. Nasema kila siku, mtu ambaye toka mdogo anakuzwa na mama yake mpaka anampa mume. Mama akilia peke yake anamlinda sana mwanawe, kwa akipata kesi tu mama anakuwa na jazba. Kwa hiyo busara na hekima si busara watu wanapoachwa au kuachana, kukurupuka. Tunapaswa tutathmini ili tuende vizuri. Na wakati mwingine vile vile hakuna kuachwa kwa bahati mbaya. Wakati mwingine madhambi yetu wenyewe haya ya jazba, ya viburi, ya kujisikia aidha kimadaraka, kiuchumi, ndio yanayotufanya kutotambua thamani ya wenzetu, na pale tunapokurupuka na kutoa kauli za ajabu ajabu.
Siku moja nilikuwa sehemu nikasikia story, wanawake wanazungumza. Fulani ana bahati ya ndoa. Juzi tulikwenda juzi kaolewa tena ndoa ya 11 ile.
Ah, mashallah.
Mwingine akasema, mie kuanzia leo basi sendi nyingine yote wala sioni tena vijora. Hii sifa ama bahati kweli?
Kuna watu wengine, unajua katika ndoa kuna watu wanaingia kwa malengo mbali mbali. Kuna baadhi ya watu wanaingia katika ndoa kwa ajili ya fedha tu.
Sawa sawa.
Hasa si mkurugenzi, au sio bwana? Anaweza akaja huyu yule yule akaingia siku mbili tatu akatoka akapata anachokitaka. Nyumba hii niandikie, gari hii niandikie, na mzee unalewa chira lile unamwandikia, ukisha kuandika,
Anayazungumza hayo wakati gani? Anayazungumza hayo wakati gani? Taukaandika.
Kwa sababu huyo ni juntari, au sio? Kama ni juntari ana tekniki zake.
Sawa sawa.
Wako watu hivyo, lakini wako watu wengine wanaingia pengine kwa muhalili tu.
Eh.
Kuna mtu anampenda, imemaliza, akaingia, nioe siku mbili niache, sio? Wako watu wengine wanaingia kwa ndoa kwa kuwakomoa watu yule aliyopita. Sasa ndoa zote hizo zinakuwa hazidumu kwa sababu zinakosa commitment.
So
Naam.
kuna mmoja alisema, mimi aniombe kumwandikia kitu wakati miguu yangu haijagusa chini. Ikiwa juu ya kitanda anaweza kaniomba nikaandika. Akigusa chini tu akili yake anasema inarudi. Jamila, tuendelee.
Mwalimu Hassan, kuna mnaambiwa mnapoana muoane kwa wema na kuachana mwachane kwa wema, lakini baadhi ya wanandoa wanapoachana wanakuwa na wanajengana yani uadui mkubwa sana.
Beef ziko sababu nyingi.
Hebu tuambie kwa nini?
Tajua mie nani?
Moja ni emotional pain, maumivu ya hisia.
Mm, mm,
Inawezekana mlikuwa katika ndoa, mwenzi alikuumiza sana, sio kiasi ambacho yale maumivu hayajatatuliwa mpaka unatoka katika ndoa.
ndio.
Kadiri unavyomuona yule mtu, unajua yule Kwa ushenzi alionifanyia, na zaidi katika masuala ya usaliti, masuala ya kudhulumiana. Unaweza katika ndoa mtu pengine, mume wangu tujenge, mtu katoa pesa ya kiwanja nusu na huyu nusu, sasa tupige foundation, foundation nusu nusu. Sasa mume wangu kakope, mke wangu tutie bati, sio?
Ibada naitaka mbali.
Ndio.
Alafu nyaraka zile zimeandikwa Hassan Ibrahim Suleiman. Siku unaondoka Bi Jamila nakwambia wewe toka humu, huna chako.
Mnacha.
Bahati kakopa mke,
Utapenda hapo, utakuwa mtu huyo una imani naye.
Ah, hapo difu lazima liwepo.
Moja. Pili, kuna baadhi ya watu wakati mnaachana anafanya defamation, anakuchafua heshima yako, utu wako.
Mm.
Mume gani? Mume mwenyewe hawezi hichi, hafanyi hichi. Si unaona katika mitandao ya kijamii mbalimbali,
anafunua kabati.
Ndiyo, yamo.
yale yote mtu akiyapata yanamuumiza na anakuwekea. Lakini wakati mwingine kuna pressure, external pressure. Inawezekana mgogoro wenu haukuwa mkubwa, lakini wewe uliuhadithia mgogoro ule kihisia kwa watu, unaenda kwa kama mie huyo mkimuona nageuza uso tu, kama mie huyo mkimuona namrembea jiwe tu, yote hiyo. Lakini wengine semeni ehe, wengine wanakuwa wameacha, lakini bado wanataka, na fursa ile inakuwa imefungwa, aidha kwa talaka zimemalizika, au kuna mzee mwingine kadaka kadaka mpira, na wewe sasa unakuwa unamhitaji wakati tayari fursa imefungwa.
Ndo anataka mhalili
Na ndiyo maana unaweza pengine umeachana na mtu mkawa mna mgogoro wa kawaida tu, siku atakayosikia umeolewa,
Mm.
chizi.
hapo tena mtu watoto wangu nawatesa tu, miaka 3 nimekaa hujaniambia hivyo baada ya kuolewa tu.
Ndiyo.
Sasa hapo ukiona hali hiyo ujue mzee wivu umemtawala.
Sasa kwani wake au hao ndo wananing'inia madirisha hawa?
Upendo, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unajikaza lakini bado roho yako iko pale.
Kakumbuka zabibu,
Si watu wote wanaweza kufunguka, sio? Wako watu wanaweza kufunguka, kuna watu hawezi kufunguka.
si ndio?
Kwa hiyo ukienda kule ndo anaanza hata wanawake wakati mwingine desturi hiyo wanayo. Unaweza kipindi chote watoto huyu hanishughulishi, naweza nikamlisha, ukipeleka vitu anavirembea, lakini siku anasikia umeoa akaja ustawi wa jamii sasa na sehemu nyingine, sipe hanipi huduma, si nini, si nini.
Silete chochote
Ndio maana masuala haya yanahitaji hekima sana katika utatuzi wake.
na busara. Sawa. Ile nianzie pale, hili linatokezea sana kwenye jamii.
La uchumi.
Anaachwa mke, mume anafilisika, ama ukimuona wakati mwingine humjui alovaa nguo alovaa wala aloifua, kachoka, yuko nini, wanasema kwenye mtaani, huko mtaani wanasema razi za mkewe zile sijui hala lelelele. Hebu tuambie kisaikolojia na kimaisha hali ikoje?
Haya, kuna sababu nyingi. Moja, wakati mwingine si kama labda yule mwanamke mwanamume ukiondoka ukifilisika baraka zake. Wako wanawake tunawaoa wanatupa amani ya kufanya mambo yetu kwa utulivu, hawana joto na wanatuvumilia mambo mengi sana.
Kwani ukioa wanasema si riski inaongezeka?
Sasa unapoondoka katika ndoa ile, inawezekana pengine yule wa kukusaidia mawazo, wa kukutunzia amana yako, wakati mwingine ya kukuvumilia na kuwa hayupo, unaanza maisha mengine ambayo pengine huyo hatojua uvumilivu na maisha yale yanaweza kukuvuruga. Hilo eneo la mwanzo. Eneo la pili, baadhi ya wake zetu wanatusaidia misaada ya kifedha, aidha kwa kukopa, kwa upatu, kwa kukopesha. Mke wangu, hebu nikopeshe 30,000 mpaka kesho pengine naenda kuchukua mzigo, baadaye unampa. Kumbe ulikuwa una sako sindani na kusaidia, hukujua faida yake.
Na uwe mlipaji. Sasa sako sishaondoka.
Kwa hiyo unaweza ukaanguka. Lakini wakati mwingine swala la ndoa hili linaendana na spiritual, sio nyota, ni kiroho. Kadiri mtu anavyokusabilia mkakaa pamoja, maanake na chumo lako nalo laongezeka na riziki zako wewe zinaweza kuongezeka kupitia yeye, hiyo kiroho. Sasa siku ambayo mkadimarket mkaondoka, inawezekana pato hilo likashuka. Na kiroho chengine, hakuna kitu kibaya, hakuna jambo baya wakati mwingine kama kutoka katika ndoa halafu ukajiingiza katika uasharati. Kila mwanamke anaoingia katika uasharati au mwanamume ukafanya naye tendo la ndoa, kuna wengine wana maagano, kuna wengine wa laana zao, kuna wengine wana vitu vibaya vibaya vile vya maapizo, sio? Vitu hivyo vinaweza vikakukumba na vikakuathiri kiroho, kimaisha na ukaathirika mambo.
Alafu ukasingizia.
Kwa hiyo ni kweli kuna mnasaba wa moja kwa moja baina mtu kuanguka kiuchumi wakati mwingine na talaka, ila vile vile kuna baadhi ya wake unaweza ukawaacha na baada ya kuacha tu Ukatononoka. Kwa sababu mfano unaweza kukutana na mwanamke mshirikina, tumerogwa twende Bumbwini leo, tumerogwa leo twende Kianga, kote alo unakuja na kwetu sio?
Twende Makunduchi leo.
Haya, umenifahamu eh? Utagundua pesa zako nyingi zinakuja kwa kuwekeza katika masuala ya ushirikina. Hilo moja. Pili, kuna sample za wanawake kila siku yeye anataka harusi. Na shoga yangu mume wangu 300,000. Na shoga yangu mume wangu ana uradi na mimi nimfanyie.
Birthday anakodi ukumbi.
Umenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo pesa pale zinatoa nyingi. Wengine yeye ili ustarehe asinune umpe pesa tu.
Kila siku.
Sasa
Umekuwa ATM.
siku hii ATM machine inavyotoweka unaweza ukajua umuhimu. Na wengine, watu wengine hupenda wale watu wa, tunatumia neno kimjini, wale watu wa mambo makubwa makubwa. Inawezekana kuna kipindi mambo yako yalikuwa mazuri, unaweza kumhandle, lakini uchumi ukiporomoka sasa, pengine umetumbuliwa, pengine kuna sehemu ulikuwa una uchumi wako wa kibiashara umeshuka, na yeye alikuja kwa fursa ya fedha tu.
Wale tunazungumza wanawake ni smart lady wale.
Yes. Kwa ufupi, wakati mwingine kuna baadhi ya watu wanaingia katika ndoa strategically.
Sawa. Twende kwenye lile eneo la masuala haya, hizi athari za talaka kwa mke na mume. Msikilizaji, kama ndio unafungua redio yako, ZBC Radio, ndio mada ambayo kubwa tunaizungumza leo, athari za talaka kwa mke na mume. Wiki iliyopita tulizungumzia athari za watoto baada ya kuachana. Sawa? Lakini kwa nini baadhi ya wanandoa wakiachana, wanapoachana, kwa nini hugombaniana watoto? Kwa sababu gani?
Ziko sababu nyingi.
Ile ile ya wivu,
Hiyo inaingia, lakini moja sababu ya kwanza watu wanagombania na watoto. Unajua wakati mwingine watu wanapoachana, lakini hutumia mtoto kama coordinator, kama kiunganishi chao cha kuwaunganisha wao. Kwa sababu si kila wanaoachana kwamba wakati mwingine hawatakani, pengine talaka zimekwisha, pengine hazikwisha, lakini bado una feeling na yule mtu. Wakati mwingine kuna baadhi ya watu wanaweza kutumia watoto kama kiunganishi chao, pengine kwa kielelezo cha huduma ama kielelezo cha mtoto kuumwa.
mtoto anatumwa
Unaweza kupigiwa saa 8 za usiku, mtoto anaumwa, uje umchukue.
saa 8 za usiku.
Ukienda kumwangalia, basi nishampa Panadol, naona sasa hivi katulia. Sijui upo hapo sasa hapo.
Wapo wasikilizaji wanasikia.
Kwa eneo moja hilo. Lakini eneo la pili, trustship. Mtu mnapoachana inafika wakati mnakuwa hamuaminiani tena. Kwa unaanza kufikiria, huyu ndo mwanangu, si atamuonea, tumekaa pamoja, mtoto akitaka nini mume wangu, mtoto atataka hanipi, je, yuko peke yake ndo atamlea vizuri? Kwa kila mtu anajihisi yeye atakuwa mlezi mzuri. Jengine, kuna wengine wana wasiwasi manake anamchukua mtoto analelewa na mama yake wa kambo, mama wa kambo wenyewe anaenda kazini, mwanangu atakaa na nani? Kwa hiyo vile vile hilo jambo jingine mtu analifikiria, trustship.
Yeah.
Jengine, wakati mwingine mtu anaweza kulifikiria kiuchumi, sababu za kiuchumi. Mtoto nikikaa naye mie, baba yake ataleta huduma, akileta huduma nitamhudumia mtoto na mimi nitaendesha maisha yangu.
Mm. Ushapata. Mm.
Sasa ndio maana wanaume wengine wanafanya kwa kuwakomoa, anahisi akimpa huduma yule mama, manake sasa wanatumia yule mama tu, anasahau mama akila vizuri atanyonyesha vizuri, mama akiwa na furaha na mwanao analelewa huko atakuwa na ana furaha. Wakati mwingine ni pressure za jamii. Umemwacha mtoto huko anateseka tu, pengine wala hateseki huyo. Au wengine, mimi sikubali, mwanao ndio umemwacha huko analelewa huko kwa bibi yake, mimi sikubali. Na kwa sababu wakati mwingine wanaume tunaweza tukasema nataka mtoto wangu, kana kwamba unamlea wewe, lakini unamhamisha, unampeleka Pemba, unampeleka huko, anaenda kulelewa na watu pengine wala si wa msingi sana, pengine angebaki na mama angepata faraja zaidi. Wakati mwingine, na ndo la mwisho, bado watu wanakuwa wanatakana. Narejea tena, wanatakana, narejea tena, wanatakana.
Sasa kwa nini waliachana?
Kuachana, wakati mwingine nasema watu si kila wanaoachana kwamba hawatakani, watu wanakosa commitment.
Kweli
Kwa sababu masuala haya ya mapenzi yanahitaji uvumilivu. Wakati mwingine utapitia kwenye turbulence, strong turbulence, mawimbi makali sana kwenye ndoa.
kabisa.
Sheikh Salu, hivi unafikiria mie kwa kuwa nasema redioni hapa sipitii kipindi ambacho cha turbulence?
Ndo mbabe.
Mhm.
Bwana Ahmedi aliacha mke, lakini kila siku anapeleka chipsi kuku.
Kwa hiyo wakati mwingine unapitia dharban kawia, kipigo kitakatifu.
Kabisa kabisa.
Unakuja kwenye kipindi umewiva, Lakini ndo maisha, tunavumiliana, mkirudi mnacheka, maisha yanaenda.
Ukitoka tuna leo Mwalimu Hassan hayuko sawa.
Uncomfortable, si ndio?
Leo hayuko sawa leo.
Ndio maisha hayo, na hiyo sio hali yangu peke yangu.
Kweli.
Salu kuna siku kaja vifungo kavifunga ovyo, nikamwambia mzee.
Hiyo haitokezei. Hiyo haitokezei hiyo.
Kwa hiyo maana yake kama mtakuwa mnaishi katika maisha, bila shaka wakati mwingine mnaweza mkakwazana, lakini kukwazana, sikuwahi kutoa talaka hata siku moja, na sithubutu, sitoi, na wala mama watoto wangu hawatudai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kubwa Mungu atuepushe. Ni vitu vya kawaida. Kabisa. Nzuri sana. Alhamdulillah. Mimi nadunda sasa hivi 10 na ngapi?
Naam,
14 si 15 na kwenda hivi.
ndio hivyo sasa.
Yaani yule anasema nani? Yule, yani yule sisimizi hajawahi kukanyagwa. Alhamdulillah. Jamila, tuendelee.
Safi kabisa.
Haya, athari gani ambazo hujitokeza baba na mama wanapoachana?
Zipi? Za kisaikolojia, za kihisia, za kiuchumi?
Mhm. Za kimaadili.
Yes, tuanze na maadili.
Mm.
Unajua ndoa ndo heshima, eh? Na ndio maana tunasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ndoa ni vazi, mke anamstiri mume, mume anamstiri mke, lakini ndoa inamjengea heshima zaidi mume na mke, especially mke. Sasa, yes.
Kwa nini mke, especially mke?
Yes, kwa sababu mwanamke anapokuwa katika ndoa anaheshimika. Hata wanaume ile kumfanyia mambo ya kiajabu ajabu, bibi wanamuogopa.
Unamuogopa ogopa.
Na ukimjiona wewe mwanamke uko ndoani na wanakuja wanaume mara kwa mara, jitathmini.
Wanakusumbua.
Mm.
Jitathmini mavazi yako, jitathmini heshima yako, jitathmini ukaribu wako na wanaume, jitathmini lugha yako, sababu mwanamume wakati mwingine vile mnavyozungumza tu anajenga tathmini, huyu mke wa mtu, lakini huyu nikijikaza tu,
Lugha.
Mm.
na inawezekana sio kweli, lakini ile interaction yako tu. Kwa hiyo hata ukiona wewe uko kwenye ndoa, lakini mtu wa bwana, mimi na mume wangu kakushikilia,
Mara macho unayatia kwenye mvungu.
kuna initiative ushazianza mwenyewe.
Sikia Mwalimu Hassan?
Naam.
Yaani anazungumza na mtu mwanamume, macho anayatia kwenye mvungu. Sasa mtu atakuelewa vipi?
Yeah. Yes. Au pengine vipi, nikikuona nafurahi kazini, nikikuona we na enjoy.
Mie tena kwa mkono juu pa.
Yeah. Sasa hilo nalo ni kwa hiyo ndoa inajenga heshima kwa mwanamke. Sasa siku unapotoka katika ndoa ile, wapo wema ambao watakuja kwa lengo jema, lakini wapo wabaya. Changamoto kwao wanaweza kuitumia kuwa ni fursa. Hiyo nayo ni shida.
Sawa sawa.
Kuna wengine sasa wanaupa, mimi niliachwa pengine mbaya, ndio utashangaa mtu, mbona alikuwa anajiheshimu huyu, baada ya kuachwa ndio unamuona viguo vya kiajabu sasa. Baada ya kuachwa ndo kaenda kujichubua, baada ya kuachwa ndo kubadilisha kigari hichi na kile.
Stress zile.
Heshima ni stress, heshima yako inashuka kwa maadili yako ya umma yale.
Maki analazimisha kwamba
Lakini na baadhi wengine wameachwa stress zao, wanaenda kunywa mapombe. Hii wanaume ndo sana kwenda kulewa na kupunguza mawazo na nini, na wengine kubadilisha mwanamke huyu na yule.
kujirusha club wapi.
Sasa haya yote ni changamoto za kimaadili, na hii ni ile athari once baada ya talaka, kushindwa kutulia na kupata ushauri ulio sahihi. Naam.
Tuangalie kisaikolojia na kijamii.
Kisaikolojia ziko athari nyingi. Moja, sense of loneliness, unapata upweke. Hata yule jabari unayemuona hushughulishi mie, wanawake wako kibao, we mwanamke yule ndo anapata maumivu zaidi brother, kwa sababu kadri ukimwona mtu ana lugha mbaya kwenye ndoa, hakujali, katili, huyo mtu hafanyi hivyo manake kwa makusudi. Huyo mtu either ana psychopathy, mental health problem, tatizo la afya ya akili, au amevurugwa katika makuzi na malezi yake, au personality disorder, paranoia, wanaongoza kufanya vitu vya kiajabu. Borderline wanaongoza kufanya vitu vya kiajabu. Antisocial wanaongoza na watu wa mambo ya kiajabu ajabu hayo, walevi, wahuni na kadhalika. Sasa wakati mwingine hiyo changamoto inatokezea. Sasa basi, athari ya mwanzo ni depression, kwa sababu kila ukikumbuka ulezi wa watoto, kila ukikumbuka mazuri ya mwenzio, kila ukikumbuka kuanguka kiuchumi, inaweza kukupa depression. Nyingine ni trauma. Trauma ni nini? Trauma ni negative past experience. Unakumbuka mambo mabaya kiasi ambacho hata mahusiano mapya unaogopa kuyaanzisha kwa kuhofia yale yaliyopita, kiasi ambacho unashindwa kumwamini mtu yoyote. Athari nyingine ambazo tayari unaweza ukazipata, unaweza ukapata anxiety disorder, Hofu, wasiwasi katika maisha yako. Ina maana jamii inaniona mimi mhuni, ina maana jamii mimi. Ndio maana kuna mtu kaachwa miaka 5, ye bado anasema mimi nina mume. Kwa hofu nikionekana nimeachwa, nitaonekana yes.
Asema karogwa huyo.
Kwa hiyo watu wanashindwa hata kujieleza.
Analinda heshima yake ama
So, yes, lakini ni changamoto ya kisaikolojia, hofu either to be rejected, kukataliwa na watu wengine, ama hofu to be criticized, kukosolewa na watu wengine.
ya afya ya akili.
Sasa hilo nalo ni tatizo la kisaikolojia. Lakini mwisho kuliko yote, mtu aliyeachika, awe mwanamke au mwanamume aliyeacha, wakati mwingine kama haja move on katika mahusiano yaliyopita, anaweza akaonyesha dalili zifuatazo. Kwanza, anaweza aka lose self esteem, akawa hajithamini tena. Pili, anaweza aka lose confidence, asijiamini tena. Tatu, inawezekana akapata enga, hasira. Nne, anaweza akachukia mahusiano. Tano, akapata grief, huzuni kali zinazompa maumivu ya ndani. Sita, anaweza akajikuta analala tu kila mara. Saba, anaweza akajikuta akapata ugonjwa wa akili kabisa na akaenda mental, akawa mental case kabisa kabisa. Nane, mtu huyo anaweza aka develop commit suicide, akatekeleza changamoto za kujidhuru mwenyewe kwa njia moja au nyingine asipopata ushauri sahihi.
Mauaji kijamii.
Kijamii kuna athari nyingi. Unapoachwa wakati mwingine, wako baadhi ya watu watakusema vibaya, kwa mdomo wake kaachwa, kwa uhuni wake kaachwa, kumbe wakati mwingine wala huna uhuni wowote. Sasa kauli zile ukizipata, hasa mwanamke anakuwa anaumia, lakini mwanamume vile vile heshima yako inashuka. Hata watoto wako kukaa nao na watoto wangu wasije, atakaaje na watoto wa kike yule mwanamume mzima? Watoto wako mwenyewe watu wanashindwa kukuamini, kuishi nao ukiwa peke yako. Haipo hiyo?
Sana.
Ipo. Kwa nini? Kwa sababu hutaaminika tena, si tu na mama uliomwacha, lakini na jamii, na watakushangaa, kamwacha mke yuko na watoto wake, watu wanaanza kususpect, pengine wala vijitabia hivyo huna. Kwa hiyo na heshima yako nayo inashuka. Lakini wengine wanapoacha wanaingiza kibibi hichi katika nyumba, kibibi kile, unaona jirani wanakuona.
Ana pastime.
Kwa hiyo heshima yako nayo vile vile inafanya nini? Inashuka. Lakini hata mwenyewe kujiamini, hujiamini, we imamu wa msikiti lakini huna mke, watu watakuwa hawakuamini.
Kwani shida hiyo?
Kuwa vipi imamu wa msikiti kutokuwa na mke?
Mama msikiti alafu mwanamke.
Unajua kuna kitu kama heshima fulani Jamii, unajua watu tunachukulia hii taasisi ya ndoa kama taasisi ya maskhara.
Sheikh Khalid anakusikia. Sikia?
Naam.
Sheikh Khalid anakusikia.
Lakini Sheikh Khalid ana mke.
Kwamba yeye ndio anasimamia hayo.
Yes. Wakati mwingine wala mufti hawaingii kila msikiti, lakini jamii yenyewe, hata hawa vijana hawa tunaoswalisha misikitini, wakati mwingine unaweza watu unafika wakati kijana anatuswalisha, itabidi utafute mke bwana, kwa sababu wanajua utakuwa huna dhamana.
Heshima, heshima kubwa.
Na ndio maana vijana wengi sasa wanasomesha madrasa na hawana wake, kesi nyingi zinawakumba kwa sababu tayari zinatokezea masuala mengine ya kima.
Wanatafutiwa.
Kwa lugha nyepesi, jamii inamchukulia mtu ambaye hayuko kwenye ndoa negative kwa kutojua, kwa sababu ndoa wakati mwingine mtu hatoki kwenye ndoa kwa kutaka, pengine kafiliwa tu maskini na mumewe, kwa hiyo yuko mjane tu hakadha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jamii haitizami vizuri swala hilo katika, na wengine watakwambia tu
Kwa hiyo kwenye jamii ukiwa hujaolewa ama hujaoa, jamii haikutizami vizuri sana.
Na hii ni cultural bond, itategemeana na utamaduni wa jamii husika. Tamaduni zetu za Zanzibar tofauti na watu wa mainland.
Nguvu. Sawa sawa.
Kwetu hata mwari tu akifika miaka 30 mpevu, hujaolewa mpaka leo, kwani nani asiyotaka kuolewa? Wewe kama nuksi, lakini mambo tu ya Mwenyezi Mungu.
Watu wanahisi kama nuksi fulani.
Kwa hiyo ukisema kwamba tena hakuna kauli inawaumiza watu ambao hawajaolewa, halafu ukaenda kumwambia mpaka leo hujaolewa, alokuwa fadhila atakwambia basi mwambie mumeo aje nioa mke wa pili.
Fedhuli, alikuwa fedhuli.
Fedhuli, yes. Mumeo aje. Na wengine
Hilo halitaki hilo.
na mimi nataka niwashauri, mtu akikwambia hivyo mwambie basi, mwambie shemeji aje nistiri, hatakwambia tena.
Lakini wanasema hivi kama shoga yako hajastiriwa, wanasema ni vizuri zaidi kile kizuri ukakivutia kwa mtu wako wa karibu.
Wanawake hawezi tena. Shekhe, hapo hapo tuseme kidogo, wala tusije tukajidanganya wanaume.
Twende kwenye ujumbe. Ehe.
Bora uoe mume wangu, uoe.
Ukasema wife ukataka mwenyewe, ukahisi labda kutakuwa kuna peace.
Wapi mawe.
Hey, kiwenza sio jambo la maskhara. Hey,
Mashehe wanasema kila siku.
sio mashetu.
Eh.
No comment.
Ah! Mke au mume afanye mara baada ya kuachana haya yote uliyoyazungumza ili yasende kumwathiri.
Ndio. Asante sana. Kwanza tunapokuwa na mizozo ya muda mrefu kule kule kwenye ndoa, basi tuzungumze kwa heshima. Tuzungumze kwa heshima na kufikia ule mwafaka. Hilo jambo la mwanzo. Jambo la pili, basi tufuate zile sheria za dini, mke na mume tukae aida ile ndani, baki ndani, na ukikaa ndani basi zile tabia zilizokuwa zinaleta migogoro basi epukana nazo. Na kipindi kile cha aida ni kipindi kizuri sana cha utulivu na kujitathmini. Hilo eneo la mwanzo kwa sisi Waislamu. Eneo la pili, usikurupuke kutafuta mahusiano mapya. La tatu, tafuta ushauri kwa watu sahihi. La nne, kama kutakuwa kuna watu unahisi wanaweza kukusaidia ikapatikana suluhu, basi watumie watu hao kuweza kupata suluhu. Na katika kutafuta suluhu, tusitumie tena yale madudu yote. Tutumie, kuna approach moja tunatumia kwenye counseling, solution focus approach. Tutafute suluhu ya tatizo lile. Lakini jingine, ndoa ni taasisi inayoongozwa na dini. Jamani, ndoa zetu tuzisome kwa mashehe, katika vituo, kusikiliza vipindi kama hivi. Hii itatusaidia kutengeneza hata mahusiano mapya yatakayokuja au yaliyopita, kutengeneza utaratibu tukarejeana.
Kuna shehe mmoja anasema ndoa za vijana siku hizi zinaning'inia kama tawi ya muembe.
Hilo nalo ni shida. Lakini mwisho kuliko yote, mke na mume wanapoachana, tunaachana kwa wema na tupange mikakati madhubuti yale ambayo namna gani tutaweza kuwalea watoto wetu kwa wema.
Eh.
Na siku mtu akikwambia mimi nikurejee, na mkipata suluhu, using'ang'anie tu sirudi sirudi sirudi. Wallahi, laana za Mwenyezi Mungu zinashuka juu yako. Kama kulikuwa kuna machungu mabaya na yaliathiri utu wako na yamekuathiri kimwili, kiakili, basi kataa kwa wema, tafuta maisha mengine. Lakini kama sababu za kawaida tu, manake kama nimpikie chai nimekataa, hizo sababu turudi. Na mimi mwenyewe personally na maafisa wangu kule na wizara yetu kwa ujumla, tuko tayari kumsaidia mtu yoyote ushauri na saha. Na kuna kitu chengine kizuri kinakuja. Sheikh Salu, serikali kuna fedha zimetengwa maalum. Kuna jengo inaitwa Psychosocial Center, jengo kubwa mno litakalo deal na masuala haya tu patakuwa pana wataalamu wa saikolojia, wataalamu wa afya ya akili, kuna wataalamu wa social welfare, jengo maalumu.
Yeah.
Mradi huo immediately unaanza, na ukianza manake kupitia kule sasa changamoto zetu zote za kisaikolojia tunaenda tunaziwasilisha serikali. Vipindi hivi vinasikiliza, vinaangalia, na Mheshimiwa Rais pengine na watu wake anapewa taarifa.
Sawa sawa.
Ndo plan B hiyo itatusaidia, na pengine tutafika mbali na jamii yetu hii itakuwa jamii nzuri. Tusihubiri amani ya nchi pasi na kuweka misingi mizuri ya malezi. Misingi mate, ndio maana wazungu wakati mwingine tunawalaumu wazungu. Mzazi unapoonyesha ishara ya ukatili kwa mtoto, mtoto yule wanamchukua. Sisi tunasema wazungu hawana adabu, wanamchukua, lakini kuna baadhi ya vitendo vingine vibaya wazee wanafanya. Mtoto huyu ambaye atakuzwa kiukatili, huyu ndo atakuwa mvunja amani wa mwanzo katika nchi.
Sawa.
Ndio.
Vipi wanandoa wanaweza kutatua changamoto zao za ndoa bila kuachana?
Yes, jambo la mwanzo, humble, unyenyekevu. Lazima tuwe na problem solving skills au conflict resolution skills. Conflict resolution skills inazungumzia vitu, kuna kitu kinaitwa accommodation. Katika ndoa hatupaswi labda we bwana unachosema we ndio hicho hicho, bibi awe Samina wa Atwana ndio nishasema. Lazima kuwe kuna compromise, eh?
Kidume.
Compromise, win-win situation, sio yeye ana interest zake na wewe una interest zako, sio?
Situation. Zako.
Hutakiwi vile vile tuwe dominant, eh? Mimi ndo mume nishasema, tuwe na utaratibu wa kusikilizana, tena active listening. Mwenzio akisema msikilize vizuri, msapoti kihisia kama binadamu, halafu usiwe serious. Mtu anaweza akazungumza jambo serious, wewe mwanamume katika kulirespond ukacheka, Yeye atajua mume wangu sasa hivi hayuko serious sana, sio? Na ikiwezekana mtu ukimuona mkali sana, basi ondoka pale. Jengine ambalo hili ni kubwa kuliko lote, ndoa si taasisi ya mke tu, si taasisi ya mume tu. Ndoa ni taasisi ya jamii, na zaidi kuanzia katika familia. Mkiona ishara ya changamoto, tafuteni watu na mweke misingi mushayada imara mapema. Nitasema wiki ijayo, bwana, tunaingia kwenye ndoa, ikitokezea in case of emergency tumfuate nani? Mtu fulani atatusaidia, na pengine mnamwita kabisa, tunaoana, mjitahidi, ikitokezea changamoto mje, na wazee wawe ile ndoa wanaifuatilia, wanaiulizia maswali, wana vitu vingi wanafuatilia. Na mama, kwa kumalizia, mama ambao mnalea watoto peke yenu mpaka watoto wale wakiolewa, tafadhalini sana, maamuzi ya ndoa za watoto wenu, tafuteni washauri nasaha, tafuteni wanadini, tafuteni wanaume wenye hekima.
Yeah.
Haimaanishi nyie hamna hekima, lakini kuna changamoto za kimaumbile. Hizi ndizo zinazoathiri ndoa nyingi. Watu wengi sasa wako wajane maskini kwa sababu nyingine wala zilikuwa zinaepukika mapema tu.
Jana kidogo kutokana na changamoto za ndoa zimekuwa nyingi.
Tumeelewana vizuri? Mwisho, ushauri wangu, wazee kwanza tuwekeze kwenye malezi mazuri ya watoto wetu, na kama pale tunapata ugumu kwenye malezi ya watoto wetu, basi serikali iko wazi kuja katika taasisi zake, taasisi ya jinsia ya wanawake, taasisi ya ustawi wa jamii, ziko taasisi mkono kwa mkono, kote huko unaweza ukapata elimu juu ya malezi sahihi ya watoto wako.
Ndio.
Lakini tusiache vipindi hivi, tuhamasishane, kwa sababu mimi mwenyewe hasa kuna baadhi ya vitu nakuwa sivijui mpaka nisome. Leo naenda kufundisha kipindi fulani na mimi mwenyewe najifunza humu humu. Kwa hiyo tujitahidi kusoma vitu vipya, kujifunza. Sasa kuna teknolojia ile ya GBT chat.
Yes.
Unachokitaka, una changamoto ya mtoto wako, ingia GBT chat, upload kule, halafu unauliza maswali mbalimbali, unajibiwa jinsi namna nzuri ya kwenda kwa watu. Lakini kubwa kuliko lote, tujitahidi kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ameweka taratibu zote, dini zote, Uislamu, Kristo. Tuwe na hofu ya Mungu. Tutakapokuwa na hofu ya Mungu, basi kila kitu chetu tutakifanya kwa Waarabu wanaita tumanina, Humble, humility, unyenyekevu. Tukienda kijazba tu hivi na malezi ya ovyo ovyo, hawa watoto wetu kuna siku watakuwa wake na waume, watakuwa waume majazba na wake jazba.
Asante. Huyu wa mwisho kabisa anasema mimi mume wangu nilimpa ruhusa aoe, hataki tena. Nilimwambia amuoe shoga yangu, hataki. Hata anasema hana uwezo, ila vimada tele.
Lakini sasa unajua ndoa ni ridhaa ya mtu, eh?
Yeah.
Wewe ukisema umemchagulia mume kama hajampenda, pengine sifa ulizonazo uliochaguliwa mwenzio ako. Wiki ijayo, kwa sababu mada Sheikh Salum na mada hata kama tupata miaka 15 hatutorejea nyingi, lakini inshallah wiki ijayo hemu tuguse kidogo ushauri nasaha kabla ya watu kuingia kwenye ndoa, na pengine tutachomea vile vile, na hata wale waliokuwa kwenye ndoa wanaweza kupata kitu chochote ama kuwasaidia watoto wao.
Inshallah khair.
Tuhamasishane, hiyo mada itakuwa vizuri.
Wanasema tunamfuata Mwalimu Hassan huko anakokwenda, unafuatwa huko huko Zanzibar.
Iko siku nitafanya kongamano kubwa, kama kuna watu wanatarajia kulisupport, basi tulisupport, tufanye kongamano kubwa. Na kuna dada yule Ukhti Amina mzuri, naweza tukaungana tukasaidiana kuweza ku Naam, yuko vizuri.
Sheikh Salum Othmani.
Sheikh Salum Othman huyu mtangazaji.
Kumbuka na leo mada yetu ilikuwa ni athari za talaka kwa mke na mume. Mimi Jamila Mtumwa, mwenzangu alikuwa ni Salum Othman, mkurugenzi ustawi wa jamii ni Mwalimu Hassan ambaye ndiye mfafanuzi wa mada yetu hii ambayo imefika mezani, bila kumsahau mpiga picha Ali Shah.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.